Bwana, tukianza Goso Msigo pale, nilikuwa tukijaribu kugusia hilo. JKT Tanzania wamemwaga Yakub Suleiman, eh?
Naam.
Lakini pia kuna tetesi za kujiunga na Simba Sports Club. Yakub Suleiman pamoja na Wilson Nangu.
Naam.
Ni faida kiasi gani kwa hawa wachezaji, lakini faida kiasi gani kwa JKT Tanzania na Simba Sports Club kwa ujumla na taifa kwa ujumla pia?
Ya, kila upande utapata faida yake na hasara yake.
Na Hasara
Lakini nadhani taifa letu sisi ndio linaweza ikapata hasara kubwa kuliko faida kupitia timu ya taifa. Maana yangu ni kwamba JKT Tanzania wao wamepata mpunga kama takriban milioni 500 kwa wachezaji wawili.
Na ni faida kwa JKT Tanzania.
Maanake wao wameuza, wamepata pesa ambayo wanaweza kwenda kurecruit, kutafuta wachezaji wengine wazuri zaidi.
Na
Lakini mchezaji ataenda kupokea mshahara labda mzuri kutoka kwenye timu husika bila kuangalia atapata nafasi ya kucheza lakini kiuchumi atanufaika.
au hatapata.
Lakini sasa tukienda sasa kwenye kuangalia Simba, Simba wao watakuwa wameongeza squad depth, wameongeza ubora ambao hata wasipoutumia hauna athari kwao. Kwamba ikitokea golikipa wa JKT hajacheza, Amini aliyetoka JKT hajacheza, kwao hawana shida, atacheza Kamara. Kwa hiyo maana yake wao walichokifanya wameongeza tu ubora kwenye kile alichokuwa nacho, whether kiwepo kisiwepo, kwao haina shida kubwa sana. Lakini sasa kwa taifa ni hasara. Ni hasara kwenye engo gani? Lazima tuangalie kwamba mchezaji au golikipa ambaye alikuwa ni bora kwa taifa letu kwa sasa na ambaye anapata dakika za kucheza muda wote alikuwa ni Yakub. Kwa hiyo kama sasa atatoka JKT then ataenda Simba akakaa bench, manake taifa litakuwa limepata hasara. Na
Kwani wewe huoni Yakub Suleiman akienda kucompete?
the issue is not about competition. Issue sio compete. Tunafahamu magolikipa wetu wengi hawana ufundi wa kutumia zaidi miguu yao.
Na.
Na tunafahamu kabisa makocha wengi ambao wanakuja kufundisha Simba, Yanga sio makocha wa Kitanzania ambao watamvumilia golikipa kulingana na mazingira yake. Watakachokifanya wao wataangalia mimi napata nini kutoka kwa golikipa. Na hata ukiangalia Kamara kwenye saving sio bora sana. Positioning yake sio nzuri sana, lakini kwenye eneo la kuchezea ya kuanzisha mashambulizi au eneo la kuanza kufanya build up anakuwa imara sana. Nadhani hicho ndio kitu ambacho kiliwafanya Simba pia waweze kumleta, kwa sababu walimuondoa Manula wakiamini kwamba sio mzuri miguuni. So wasiwasi wangu ni kwamba taifa letu linaenda kupata hasara. Kwa sababu gani? Tutakuwa tuna magolikipa ambao wa daraja zuri, lakini wanakaa bench na hawapati nafasi ya kucheza, na tukitoka hapa sisi tutakuwa